Mungu anapoweka wito ndani yako, Mungu anapoweka kusudi lake ndani yako, hilo kusudi ambalo Mungu ameliweka haliishii tu kwenye kuitimiza ikaishia hapo. No. Jana nilikuwa naongea na vijana wangu hapo, tukajifunza neno moja kwamba Biblia inasema mtu yoyote atakayempenda Mungu na kuzishika amri zake atafanya miujiza mikubwa kuliko ile Yesu aliyoifanya. Lakini hajasema anaweza kufanya, ni atafanya. Kwa nini hata? Maana yake pamoja na kwamba amenipokea mimi na ameniamini, bado ana darasa la kuatendi ili aweze kukamilika, apewe hii mamlaka. So nuru inaweza ikawa imekuja tayari, nenda kashine, nenda kaangaze kwenye nuru unayotaka, kwenye biashara, kwenye maeneo yako unayotaka. Lakini kabla ya kwenda kuangaza, kuna darasa utapitishwa. Hii darasa lazima ukubali mchakato wake, na moja ya mchakato kwenye darasa ni maumivu. Wewe unataka mema tu ya kujie, mema tu. Kwa nini mema tu ya kujie wewe? Mabaya yaende kwa nani? Unatengenezaje sifa? Unatengenezaje character? Unatengenezaje haiba yako ya ndani? Unakamilishwaje kuwa mtu imara ambaye una uwezo wa kutia watu moyo kama hujawahi kuumizwa? Mimi sijui kulala na njaa, nawezaje kuwahurumia watu ambao hawana chakula? Mimi sijui kulazwa hospitalini, nawezaje kuwa na huruma na watu ambao wamelazwa hospitalini? Mimi sijui kutukanwa, nawezaje kufili maumivu ya mtu aliyetukanwa? Siwezi kufili. So kuna wakati Mungu makusudi kabisa anaruhusu upite kwenye vita makusudi. Lengo ni nini? Mungu anataka akukamilishe, uive, uwe imara, uwe na uwezo wa kuyabeba majukumu mazito. Mungu hawezi kuamini na vitu makubwa kama ana wasiwasi na uwezo wako wa kubeba mambo. Mungu hawezi kufanya kuwa mkombozi wa kizazi chako kama familia yako pekee imekushinda. So nuru tayari iko ndani, ni wakati wa kuangaza, sawa, lakini kabla hujaangaza una uwezo wa kubeba maumivu. Ndio hii kazini huna ile lile, chuki inaibuka, unasingiziwa. Kuna mwanaume umemwamini, imeanza mahusiano vizuri, mmeenda vizuri, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, jamaa anaamua kukuacha tu bila sababu ya msingi. Na wakati mwingine anaweza kukuacha kwa sababu ambayo hata ukisimulia watu unaona aibu. Mimi nimewahi kushuhudia dada ameachwa eti kwa sababu moja tu. Kwa sababu moja tu. Alipigiwa simu, hakuanza na hello. Hicho tu. Hebu imagine mtu, yani unajua bora uachwe, una makosa makubwa utasema ah, kweli nilikosea. Lakini dada ameachwa tu kwa sababu hajasema hello. Yaani simu tu pap, nitakupigia baadaye. Akamwambia hamna hata salamu, hata kama salamu imekushinda hata hello. Kamwacha. Miaka mingapi? So huyu mtu akienda kuongea na wadada kuhusiana na changamoto za mahusiano, anaelewa how it pains kuingia kwenye mahusiano na watu ambao si sahihi. Unataka ukawe mshauri mzuri wa masuala ya ndoa. Wewe ndoa yako imenyoka namna hii, haina changamoto, unatuambia nini wewe? Toka umeanza biashara yako mpaka leo haijafeli hata mara moja. Unakuja utuelezee sisi namna ya kuendesha biashara. Na sisi za kwetu tushafeli mara nyingi. Unatuambia nini? So there are times Mungu anaruhusu upite kwenye maumivu ili nini? Utengeneze utu wako wa ndani. Uwe na uwezo wa kubeba maumivu, uwe na uwezo wa kusaidia watu wengine. Kwa maana na yahesabu mateso wakati huu kwa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Maana yake ni nini? Ninataka nikashine, nuru imekuja, nataka nikaangaze, lakini kwenye hii nuru iliyokuja kwa sasa kuna changamoto nazipitia. Changamoto ni zipi hizo? Nakutana na ugumu sana kwenye kutafuta mpenyo wangu. Najaribu hiki kinashindikana, najaribu kinashindikana, najaribu kinashindikana, kila ninachojaribu kinashindikana. Neno nakwambiaje? Ya hesabu haya yote kuwa ni mchakato tu wa kuelekea kwenye nini? Kwenye utukufu ujao. So mbele kuna utukufu, mbele kuna nuru, mbele unaenda kushine, sawa. Lakini kabla hujaenda kushine, hapa nyuma hapa kuna changamoto za hapa na pale. Una uwezo wa kuzibeba? Useme tu Mungu ni mwema kwa sababu umemuomba akakupa. Akikunyima utasema Mungu ni mwema? Useme nampenda Mungu kwa sababu ulimuita akakuitikia. Ukimuita kinyamaza utaendelea kumpenda? So kuna time Mungu anakuacha na kuna muda Mungu anajifanya kama hakuoni wala hakusikii. Kumbe ni yeye ameruhusu upite hapo. Mnamjua Ayubu? Imagine mpango wa Ayubu kupitia mazito yote aliyokuwa anapitia. Umesukwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Haya, wewe ndio Ayubu sasa uko mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako Bwana kwenye majaribu yangu haya. Nimepoteza watoto, nimepoteza mali, nimebaki peke yangu, na kama haitoshi mwili wangu ni full magonjwa, majipu mwili mzima. Ili nijikune inabidi nichukue chungu nivunje, nichukue kipande cha chungu ndio nijikunie nacho. Mungu naomba unisaidie kupona katika hali hii. Nani unamuomba? Ni Mungu. Aliyesuka mpango wa mateso ni nani? Ni Mungu. Unadhani Mungu atakuitikia? Kimya.
Wakati huu Mungu ukiwa yuko kimya sasa, hajibu chochote, hakuambii kwamba yeye ndo amekusudia. Nini kinatengenezwa hapo? Ni utu wako wa ndani, personal character, uwezo wa ndani wa kubeba mambo. Mimi nawaambiaga hapa, nasimamaga kwenye kioo najiangalia, afu nasema you are a man, wewe ni mwanaume. Unajua kwa najiambia mavitu nakutana nayo afu na survive. Yanafanya nijiambie wewe ni mwanaume, kwa sababu najua wanaume wengine wameshindwa kufanya. Kwa nini sio wanaume wale wengine? Wanaume na wenyewe. Lakini kwa nini najipa ka upendeleo? Kuna namna napigana na mavitu ambayo naamini kabisa sio wote wangeweza kuyashinda. Wewe changamoto kidogo tu, angalia machozi yako kwenye makanisa huku sasa. Mungu, Jamani, hatujasema tulie, tumesema tuombe. Sio tulie, tuombe. Mtu nimekusikia, ni muda wa kuomba. Amina. Baba, katika jina la Yesu, tazama Bwana, nimempa kila kitu. Kwa unalia? Kwa sababu ndio kwanza umeanza kupitia michakato. Hebu niambie swali hili. Ni nini ambacho kitamtokea Ayubu aliye? Niambie tu kwa majaribu aliyopitia Ayubu, nini ambacho kitamtokea leo aliye? Akifiwa na watoto leo anaanza. Asha experience mwanzo, si ndio? Mali zikiisha atalia. Ilishatokea. Wewe simu yako tu ikivunjika kioo, ikiwa haionyeshi kilio chake, kama umefiwa na watoto, hiyo ni simu tu. Muulize Sifika atakusimulia. Simu tu hiyo.